Ajue kwamba Herode alikuwa ni mfalme. Kwa hivyo angefurahia kusikia kuna mfalme mwingine amezaliwa. Maandiko inasema wakaenda ile nyota iliyopotea, wakaingia katika nyumba ya adui zao. Hawakujua ya kwamba Herode ni adui. Wakaingia wamuulize tena, wanamuuliza ako wapi mfalme ambaye amezaliwa? Hawakujua kwamba wanaongea na mfalme. Learning from your enemies, learning from your opposition, kujifundisha kutoka kwa maadui zako ama wapinzani wako. Katika mwaka huu ambao tumeingia, ninakuomba siku ya leo, yale mapito umepitia mwaka jana ya kufundishe jambo fulani. Tunaongea, tunajifundisha, kujifundisha kutoka ndani ya yale mambo ambayo tumepitia. Tangu uzaliwa umepitia mambo gani? Ni changamoto gani umepitia? Na kuomba siku ya leo tupite, tumeingia mwaka mpya, wacha yawe ni mafundisho kwako ya kwamba hautarudia yale mambo ya kale tena, yawe mafundisho kwako. Paulo anatuandikia Waebrania, anasema yale mambo tunasoma kwa Biblia, yale mambo Danieli walipitia, yale mambo Gideoni walipitia, Abrahamu, Musa, Samsoni, wale watu tunasoma kwa Biblia, wale watu tunawasoma, tumeandikiwa tukajifundishe kwao. Na hivyo siku ya leo, yale mambo ambayo umeyapitia mwaka jana, wacha yakufundishe, wacha yakakufundishe. Zile vita umekula, na yeye ndiye amewatoa katika mkono wa adui zao. Hawa ni watu wa ahadi, watu ambao wanatembea na ahadi ya Bwana ya kwamba watakula, watakunywa, ya kwamba adui hataingia katika hema yao, adui hata wapiga vita. Lakini unakuta kwamba wanafika mahali wanakosa chakula, wanakosa maji. Deuteronomy inasema ya kwamba Mungu aliwapitisha mambo hayo ili akawanyenyekeshe mioyo yao. Wacha na kuombea siku ya leo, yale mambo umepitia yakakufundishe jambo fulani, aidha yakuwe mazuri ama yakuwe mabaya, yale mambo umepitia mwaka jana, wacha yakufundishe mambo fulani. Wakaenda kutafuta nyota katika ndani ya nyumba ya adui zao. Hawakujua Herode ni adui, na wakaingia watafute ile nyota, wameenda nayo imepotea, na wanaingia watafute, wanaingia waulize iko wapi ile nyota, maana tumeiona. Wakaingia kwa nyumba ya Herode. Maandiko inasema Herode alipopata hizo habari akakusanya Yerusalemu nzima na waandishi wote wa habari, na waandishi wote wakaitwa, wakawaambia wafanye bidii, wahakikishe wamepata hiyo nyota. Na wale mamajusi walipokuwa wanatoka, walipotoka, maandiko inasema walipokaa pale wakamwambia Herode watatoka, na wakamwambia nenda, na ukipata habari, mkiipata habari za ile nyota mrudi muniambie na mimi nikaisujudie. Kuna kijambo walisoma walipoingia katika nyumba ya Herode, ile nyota ilipotea. Walipoingia katika nyumba ya Herode, kuna mambo walisoma. Walisoma direction, walisoma njia watakaoiendea. Ile nyota walipoingia kwa Herode ikapotea, na walipotoka kwa Herode waende mbele, Herode akawaambia waende waitafute, na wakiipata wakuje wampe habari, akaiabudu. Hakutaka kuabudu ile nyota, walitaka kuua yule mtoto. Na kuambia nini asubuhi ya leo? Learning from your enemies, learning from what you have been passing through. Kujifundisha, jifundishe mambo fulani, jifundishe ushindi na maombi kupitia yale mambo unapitia. Yale mambo ambayo unapitia, aidha ni mambo ya aina gani, yasipite tu. Yale mambo umepitia mwaka ambao umepita, yale mambo aidha ni mazito, aidha ni mambo ya uchungu, usikubali ya kuwe mambo tu ya kawaida. Learn a lesson, jifundishe mambo fulani.
Watu wale wanajua misemo, wanasemanga mtu aliyeumwa na nyoka hawezi akakubali ile nyoka imuume mara ya pili. Na maanisha nini asubuhi ya leo? Jifundishe kutoka kwa wapinzani wako. Mara mingi watu ambao wanatupiga vita, kuna mambo tunafaa tusome kwao. Umekaa na watu, umekuwa na marafiki wengi na ukawaamini, na kwa sababu maandiko yanasema amelaaniwa anayetumainia mwanadamu, wewe ulipowatumainia sana na ukawashika sana, Mungu akahakikisha watakutesa, watakuwepa, ili uweze kujifundisha neno moja la kusimama peke yako. Wakati marafiki wamekuondokea, wakati marafiki wameenda, yule mtu aliyewahi amini watu, akawahi tegemea watu sana, wakati walipomwacha ule mtu, kuna jambo alisoma. Hata ukakuja kwake na ahadi za aina gani, hawezi akakuamini tena, kwa sababu kuna mambo amepitia. Jifundishe kusoma, jifundishe kupitia kwa maadui zako, jifundishe unapopitia kwa mambo ambayo unapitia, zile vita unapitia, whatever you are going through, teach yourself to learn something. Mwaka ambao umepita, kuna watu walipata pesa na ikaisha, watu wakawa wako na pesa. Kuna watu walikuwa na pesa na zikaisha, na wakawa wanaomba, wanamwambia Bwana, nipatie nafasi ya pili, na Bwana ukinipa nafasi ya pili sitaweza kucheza na ile nafasi ya pili. Siku ya leo, learning from your enemies, learning from your opposition, kujifundisha kutoka kwa wapinzani wako, kujifundisha kutoka kwa yale mambo unapitia. Usiwe mtu ambaye ukipitia mambo unayasahau mara moja. Kuna watu wanasahau, lakini usiwe mtu wa kusahau. Tunasoma maandiko yanasema Waebrania, Yesu Kristo kupitia mateso aliyopitia alipata kunyenyekea. Huwezi ukakuwa mtu mnyenyekevu kama kuna mambo haujapitia. Kuna yule mtoto anacheza na baiskeli, mwangalie asiangukiwe na ile baiskeli pale nje. Tunasoma na tunajifundisha kupitia yale mambo ambayo tunapitia. Kama pasta mimi mwenyewe kuna mambo nimesoma katika kanisa, katika huduma. Saa hii tukimaliza ibada, tukikaa na wewe chini, uniambie umesoma nini katika huduma ile muda umekaa. Unaweza ukawa unasema nataka kutoka nikafungue kanisa, lakini ni muhimu, jambo lolote lile unataka kuanzisha, ni vizuri ukaulize wale watu walipitia pale, kuna mambo walisoma. Wewe ni msichana unataka kuoleka, wewe ni kijana unataka kuwa na ndoa, ni vizuri ukajifundishe, ukasome kwa watu ambao walipitia mambo kama yale, kwa sababu kuna mambo yamepitia. Saa hii mimi nikiwa hapa, huenda nikaona kuwa na gari ni kitu ya maana sana. Huenda nikatamania nikaomba Mungu, mwaka huu nipatie gari, mwaka huu nataka gari fulani, na sina habari kwamba ile gari inakunywa mafuta mingi na sina pesa yake. Ile gari maintenance yake ni bei ghali na sina. Saa hii tukitaka tukianza kuomba, saa hii nikiuliza ni nani ambaye anataka akae maisha ya Nyali, kila mtu atainua mkono. Nyumba ya Nyali pale ni kama 200,000, na ile yako unalipa 3,000 inakulemea. Sasa ukienda Nyali utaenda kufanya nini Nyali? Jifundishe kutokana na yale mambo unapitia. Hawa mamajusi, maandiko yanasema ile nyota ilipopotea waliingia kwa Herode, nyumba ya Herode, wakauliza, ako wapi mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Maana tumesikia na tumeiona nyota yake, tunataka twende tukamwabudu. Wakapata habari kupitia kwa mpinzani wao, akawaambia waende wakatafute ile nyota, akawaambia waende watafute ile nyota. Walipotoka kuna kitu walisoma. Walipoenda malaika akawatokea, kawaambia msirudi kwa ile njia mmetoka, msirudishe ujumbe kule mmetoka. Siku ya leo usikubali yale mambo ya kutokee, yale yamekutokea last year, yale yamekutokea mwaka jana, usikubali yakutokee tena. Wale watu ambao tumeokoka, Samsoni wakati alianguka akanyolewa nywele zake, aliteswa na Wafilisti, akafika mahali akang'olewa macho, akafika mahali akadharauliwa, akafika mahali akapitia shida nyingi. Na maandiko yananiambia ya kwamba Siku moja alishika kichwa chake akasikia nywele zake zinaanza kumea. Aliposhika kichwa akasikia nywele zinamea. Maandiko inasema kwamba akaomba Mungu akamwambia, ninaomba Mungu nipe nafasi nyingine tu moja, na ukinisaidia nilipishe kwa macho yangu, Bwana nitakuabudu. Nipe nafasi nilipishe macho yangu kwa maadui wangu, nife pamoja na wao. Hayo ni maombi ya Samsoni. Akaomba second chance. Alijifundisha kwa yale mambo amepitia. Siku ya leo jifundishe mwaka huu yale makosa. Mwaka jana kuna mipangilio ulikuwa nayo, kuna miradi yako ulikuwa nayo haikuweza kufaulu. Kuna mambo ulikuwa unataka kufanya, ulitaka kununua floti, ulitaka kwenda nyumbani ukajenge, kuna mambo ulitaka kununua gari, ulitaka kufanya jambo la aina gani. You have learned. Kuna mambo umejifundisha. Jifundishe. Let you learn. Jifundishe kutokea 2025. Yale mambo umepitia mwaka huu, aidha ni magonjwa, aidha ni mambo ya aina gani, mwaka huu wacha yakuwe ni funzo kwako. Jiangalie siku ya leo, ni kitu gani kimefanya biashara yangu isiinuke last year? Ni mambo gani nimefanya? Unajua kwa nini watu wa Afrika, watu wanaomba sana lakini hawana pesa? Watu wa makanisa, kuna muhindi alisema juzi, anaitwa Defki, tajiri sana, alisema Afrika tuko na makanisa mingi na umaskini umejaa. It is a time, akasema ni masaa yamefika tufunge makanisa na tufungue makanisa, tubakishe machache na tufungue makampuni mengi. Niliona watu wanamtusi, wanamuita we shetani, we ni devil worshipper. Baadaye nikakuja kujua kwamba yule muhindi hakuna kosa alikosea. Tuko na makanisa mengi sana. Saa hii kuna hii kanisa, kuna ingine hapa, kuna ingine. Ukikuja kanisani umepata makanisa mengi. Nenda shule ndani, nenda shule yoyote pale karibu unakaa popote utapata makanisa imejaa. Lakini maskini wako wale wengi, maskini wengi ni Wakristo. Hiyo dini ina umaskini wa hali ya juu sana. Ni nini na umaskini? Kwa nini tunakuwa na umaskini? Hii kanyumba hii tunakodisha, tunalipia pesa mingi sana na hatuna pesa ya kununua ploti. Kwa nini hatuna hiyo pesa? Na maandiko inasema Mungu wetu ako na kila kitu. Why we don't? Kwa nini hatuna hizo pesa? Kwa nini wewe leo haujabarikiwa? Maandiko inasema Deuteronomy, utabarikiwa ukitoka na ukirudi. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Utakopesha na utakopa. Sasa hii umekopa hata mpaka ile simu unatumia ni ya mkopa. Sasa hata huwezi piga, huwezi pigiwa. Umekopa kila mahali kwa simu, wewe umepigwa hata blacklist. Umekopa sijui kwa hii kitu kwa nani, ukiingia banki nyingine unaambiwa blacklisted. Kwa sababu gani? Watu wa kanisa, kwa nini umaskini umejaa kanisani? Learning from our mistakes. Tumefundishwa kuomba kelele. Kitu kinaitwa pesa. Money does not respond. Pesa haisikii kelele. Maombi haiwezi kaita pesa. Sasa hivi ningekwambia kama kanisa, huu mwaka sasa hivi kuanzia leo, kanisa la letu tutaomba siku 40 tuombee pesa. Nitakuwa na kudanganya. I will be like, tutakuwa wasting our time. Tutafute kazi tufanye. Wakristo wanapenda wamefundishwa, tumefundishwa tuombee pesa. Huu Bwana, mtu anasema nitaingia siku 7, nitaingia 40 days niombee pesa. Usiwe iombea pesa siku hata moja. Pesa haitakuja. Pesa huwa inatii kitu kinaitwa protocols. Kuna sheria. Pesa ni spirit. Money is a spirit. Pesa huwa ni roho. Na kwa sababu pesa ni roho, ndio unaingia kule bank. Bank hautasikia kelele, speaker kama hiyo hakuna bank, utasikia speaker. Kumetulia, pesa imejaa na kumetulia. Hata mwenyewe ukiwa kule ndani unaogopa na kuna polisi. Ile presence iko pale, pesa ziko pale. Pesa huwa hazipendi kelele. Na mtu ambaye ako na pesa huwa ana kelele. Mlevi kwa sababu ana kitu akikunywa chang'aa ya shilingi 40, anaanza kutembea akipiga kelele, oh, niko na pesa mingi, nitakupiga nikulipe. Mtu ambaye ako na pesa hawezi akaongea akatangaza. Pesa haipendi kelele. Na tukakosewa, tukafundishwa ati tuombee pesa. Pesa huwa haiombei. Money, pesa huwa inasikia Mipangilio, kuna mipangilio imewekwa kwa mtu kupata pesa. That is why, hiyo ndio sababu unaona hata masikini wako na pesa. Yaani hata wenye dhambi, sinners have money. Wenye dhambi wako na pesa. Sasa hivi nenda simama pale lights. Utaona ama uende Naivas, nenda Naivas, Nyali Mall pale, inaitwa China Square, nenda. Wewe jifanye tukimaliza ibada nenda shika pale. Utaona msichana mdogo amevaa, yani amevaa sijui ni blouse, sijui kitu kimekatwa, mgongo iko nje katikati na ako na funguo ya BMW ya BM ya Benz. Gari at around 20 million. Na wewe tuko hapa tunaomba hata ibada unarauka, hata mkesha wa 31st ulikesha kanisani ukiomba. Naona hata baiskeli hauna kitu. Unajiuliza hawa watu wanatoanga hizi pesa wapi? Huyu mtu malaya, huyu mtu hana kitu, hawezi kuvaa vizuri kanisani, hataki. That is why kanisani ni ngumu sana, makanisa ya kiroho. Kanisani tu matajiri kuingia kanisani hizi zetu za deliverance. Maana kanisa za deliverance, hii kanisa wachana na Pastor Lai. Mtu kama Pastor Lai yule ni pastor mwingine, si kiwango yetu. Yule mtu kanisani kwao wanafundisha watu. Na ndio naingia. Sasa hivi ukienda JCC nikufundishe kitu, nataka nikufundishe. Utapata hata mtu, utaona unaweza kuona mtu ako na funguo ya gari na anavaa vibaya. Unaweza kuwa amevaa vibaya, sio vile unatarajia. Maana mlidanganywa. Sasa hivi mimi nikivaa hivi nikitokea mahali watu wataona niko na gari na sina gari, hata baiskeli sina. Hata wanaweka kwa hata fare sina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nenda JCC utapata mtu ambaye hata sura zake hazikai gari, ako na kifunguo cha gari. Unasikia anafinya alafu titi gari. Ah, ni yake kweli ama huyu ni mtu wa kuosha gari? Kwa sababu gani? Wamefundishwa sheria za kupata pesa. Pesa haiombewi. Pesa huwa kuna sheria unaweka, kuna sheria unafuata. Ukizifuata pesa zinaingia kwako. That is why tunajaribu, tunasimama hapa tudanganyane, tulaani, tunalaani Wahindi, tunalaani Waislamu, wale wanaomba shetani, tunawapinga. Hakuna siku watachomeka. Hautawahi wachoma, my brother. Tumefundishwa katika makanisa ya deliverance. Sasa hivi nenda ile makanisa kutoa mapepo ya deliverance. Fire, fire, hata saa 8, saa 9 ni fire, fire, na wakitoka pale ni maskini, hawana kitu. Basi ndiye atatoka tajiri, maana amewanyonya, amewapora, amewauzia maji, mchanga, vitambaa, mafuta, kila kitu. Atatoka na pesa mingi sana. Zitabebwa na polisi pelekwe bank. Wewe utatoka hapo hata una nyumba, hata mtoto wako hataenda shule. Deliverance, kelele. Kwa sababu gani? Tulifundishwa pesa zinakuja na kelele, asiji na kelele. Kuna sheria, protocols, you have to follow them. Watu wa kanisa tulifundishwa ati tukae kanisani tuombe, tuombe, tusiende kufanya kazi. Ati usifanye kazi. Nimeona pastors wengi kwa sababu alisikia Pastor Ng'ang'a aliomba kule mahali, kuna mahali pale Fedi panaitwa Gorilla Base. Ukienda Mama Ngina ingia na barabara, kuna mahali kule baharini kunaitwa Gorilla Base. Pale Pastor Ng'ang'a anasemanga, anatoanga ushuhuda, anasema hivi alianza huduma na akaenda kule akaomba siku 21 akatoka pale akiwa amekonda. Alipoanza huduma, huduma ikakuwa. Sasa nimeona vijana tu, vijana wenye hawana akili wanaenda kwa sababu Ng'ang'a alilala hapo, acha nilale niombe. My brother, Ng'ang'a mwanzo alikuwa anafanya biashara zake, alikuwa na mambo yake. Kile kimefanyikia mwenzako hakiwezi kikafanyika kwako, hata ufanye nini. Ile njia Ng'ang'a alipitia, Muiru alipitia, Pastor Lai alipitia, hata ufanye nini huwezi pita hiyo njia na ukafanikiwa. Nimeona vijana, mtu anaenda kule anaomba, anasema nimesitaki kazi, mimi kuanzia leo ni muimbaji. Anaenda analala, hataki kukodisha nyumba, hataki kuoa, hataki kuwa na familia, hataki majukumu. Kazi yake aende kuomba kule Gorilla baharini aombe, akitoka anachukua Biblia, anaingia ndani ya feri, anaingia Kongowea kwa soko, kwa mabasi, anaanza kuhubiria watu baadaye anaambia simama na kazi ya Mungu. Na usipotoa na kulaani. Siku moja nimepanda basi mwembe tayari naenda nyumbani. Hao wauni akasimama akahubiri, wapendwa. Sasa akaniangalia, nilikuwa nimevaa koti na nikafunga tena, akaniangalia, akaanza kutoa watu pesa. Akaangalia hiyo gari inafika Changamwe, acha ashuke hapo. Sasa anaanza kutoa, akaniangalia, mimi sikutoa. Hey, utakufa utalaaniwa. Mimi namwangalia tu. Mwambia pesa zangu wewe ziniue. Wewe una akili wewe. Wale watu wanakuanga na hasira kwa sababu gani? Kuna kitu wamekosa katika akili zao. Maandiko tunajifundisha learning from your mistakes. Yale mambo umepitia, let you learn a lesson. Jifundishe mambo fulani kutoka pale.
Jifunze siku ya leo. Leo hii kuna watu wanasema ningejua vile najua leo, haki ningejua niko mbali. Tangu nizaliwe ningejijua na nijielewe, nijue yale mambo najua leo. Ningejua vile najua leo, singekuwa mahali niko, ningekuwa niko mbali sana. Kwa sababu gani? Haukujifundisha kutokana na yale mambo ulipata. Kuna watu kule bara niliona wakati wa hii mchezo ilikuwa beti, mchezo unajua wale walevi, kuna mchezo kule kwa kilabu, zile machupa ya Tusker, ya pombe, ya jeans, kuna wanaweka zile funiko zao, ukiokota ati ukifungua kuna namba iko pale, ukiforward unakuwa milionea. Kuna mzee mmoja kule bara alikuwa anafanya kazi kwa butchery iko na bar, akaokota kifuniko ya jeans, akafungua akatuma namba, mzee akapata milioni kadhaa. Yule mzee alikuwa akitoka kule Kitui town, akitoka town anaendewa na vijana, anawalipa, anafikishwa nyumbani, analipa bibi yake, akaacha kufua nguo, kupika, wafanyikazi ndio wanafanya kazi. Pesa imeingia bwana, wacha ile pesa iishe. Kwa sababu gani? Unaweza kuona tajiri, sisi watu tunalaani matajiri, unasema yule mtu ako na pesa na ana roho mbaya. Ana roho mbaya my brother. Zile pesa anajua vile amezipata, amezipata kwa njia ngumu sana, na wewe zitaenda akitupatupa vile unataka. Wale matajiri ambao wanakaa Nyali, matajiri wale wenye pesa mingi zao, akiingia kwa kilabu anakunywa chupa moja ama mbili ya pombe ya jinsi ya Tusker lolote, na anaondoka anaenda zake. Lakini maskini ameenda kibarua ya mjengo, amelipwa 500, 700, anatafuta nyumba ya mnazi ya chang'aa, aingia lewe mpaka yote iishe, naenda akianguka. Ataanguka, simu ya kababe itaibiwa, ile 150 imebakia pia ataporo. Umewahi tajiri ameanguka kwa barabara na gari iko hapo kando? Umewahi pata? Hautapata. Maana amesoma kupitia yale mambo amepitia. Na siku ya leo watu wanataka, watu tumefundishwa, tukiokoka tunafundishwa ati tuombee tupate pesa. Nani anataka kupata pesa? Njoo nikuombee. Hautawahi pata pesa. Money is attracted by laws. There are laws. Kuna sheria ambazo ukizifuata pesa zinakuja kwako automatic. Money will come to you automatic. Ndio naona kule bara kuna wazee. Nimeona wazee kule bara, mtu ako na pesa, analima, ako na chakula na ni mkatili. Hata unaweza ukamfanyia kazi na akakataa kukulipa pesa yako. Wale watu nasemanga wana roho mbaya, hawana roho mbaya my brother. Ni yale mambo wamepitia imewafundisha ya kwamba hata watu wa mataifa wanasema bahati haiji mara mbili. Yule mtu aliyepitia, aliyefika nafasi akapata pesa na zikampotea, ndugu yangu akizipata leo hata hutaelewa kama ako na pesa. Hautaweza kupata. Hiyo ndio mara mingi wanaona watu wanashuhudia ushuhudia maushuhuda mengine. Lakini kuna kiwango Mungu akikupitisha, kuna maushuhuda hutawaitoa. Kuna njia Mungu akikupitisha leo akuponda ponde. Maandiko yanasema Ibrania, Jesus, Yesu alisoma kupitia yale mambo amepitia, learned obedience. Alijifundisha kunyenyekea kupitia yale mambo ambayo aliyapitia. Sasa hivi Mombasa hii niliwahi fukuzwa kwa nyumba na mtu, nikafukuzwa na watu wameokoka, tunaomba na wao na wakanitoa kwa nyumba yao. That is why I don't believe anybody. Hata sasa hivi tuombe na wewe na lugha, tuombe masaa mawili, tufunge macho tufungue, I cannot believe you. Siwezi kuamini, mimi siaminangi watu. Nimesoma mambo mengi. Tunajifundisha kusoma. Mamajusi nyota iliyopotea wakaingia ndani ya nyumba ya Herode. Herode was an opposition. Alikuwa ni adui wa ile nyota ambayo ni Yesu Kristo. Na walipoingia pale nyota imewapotea. Walipoingia kupitia zile vita, kupitia kwa adui zao, walipotoka kwa adui wakapata ile nyota tena, na wakapata makushauriwa, msirudi kwa ile njia mumekuja nayo. Usirudie hiyo njia tena. Usirudi kwa hiyo njia. Mara mingi makosa tunayofanya kama Wakristo ni kukosa kusoma kupitia yale mambo ambayo tunapitia. We make mistakes. Mtu kama Samsoni, saa hii Samsoni ameandikwa kwa Biblia yale mambo amepitia. Mtu kama Yusufu, kuna mambo alipitia, akauzwa na ndugu zake, alipitia. Tunasomeshwa leo, tunayasoma ili tuweze kusoma jambo fulani.
Tumekuja kanisani tusome mwaka huu wa 2026. Last year ilikuwa ni siku kama ya leo na hakuna kitu imebadilika. Ile kitu imebadilika ni kalenda. Mambo yako kama unataka yaende mbele, soma mistakes, yale makosa umefanya kwa last year. Angalia ni makosa ya aina gani. Mimi ukija kwangu nikuombee, kwa sababu najua maombi huwa si kelele na si kuomba haraka haraka. Ulikuwa umeolewa na ukachana na Bwana, ulikuwa umeoa Bwana akaenda. Kitu cha kwanza nitaanza kusoma historia kule umetoka. What is the history? Kwa sababu Wakristo ni watu ignorant, hawataelewa. Mtu anaanza kusema huu sijui kuna vita tunapigwa. Kuna vitu ambazo lazima uchimbe ndani na uangalie, what is this? Ni kitu gani kinanifuata? Ni kitu gani ambacho kiko kwa maisha yangu ambacho kinafuata maisha yangu? Lazima ukae chini uangalie. Kujifundisha na kusoma kupitia kwa maadui zetu, kwa maadui ama yale mambo unapitia, jifundishe mambo fulani. Learn, jifundishe kupitia yale mambo unapitia. Usikubali kuachilianga mambo. Usiwe mtu wa kupuuza, mtu wa kuachilia mambo yale umepitia last year. Learn something from them. Mwaka jana haukuwa mtu wa bidii kwa kazi ya Mungu, haukuwa mtu wa bidii kwa maombi. This year teach yourself something. Ukisoma maandiko nasema Luka, yule tajiri alipokufa na Lazaro akafa na wote wakaenda. Lazaro akaanguka kwa kifua cha Abrahamu na tajiri akaenda jehanamu, maana kuna shida, kuna joto. Akaomba Lazaro, akaomba Abrahamu ambie Lazaro atumane kule duniani, kuna ndugu zangu wameachwa huko, tumana tu, akiwaambia wasikubali, warekebishe njia zao, wakae na watu vizuri. Abrahamu akamwambia kule duniani kuna Musa, kuna Eliya na manabii, wasipowatii wao hata mtu afufuke hawataelewa. Haya maandiko tunasoma ili tukajifundishe. Teach yourself yale mambo umepitia, jifundishe mambo fulani kupitia yale mambo. Mimi kuna mambo nimejifundisha, nisipoomba, nisipofunga niombe, nisipo tafuta Mungu, kuna vile shetani atajenga mangorofa kwa anga yangu. That is what I have learned. Wacha siku ya leo, mwaka huu tunapoweka msingi, tunapoweka foundation ya vile mwaka mzima, siku 366 ama 65, jifundishe yale mambo nataka yakafanikiwe. Anza kuyaangalia ni mambo gani unafaa ukafanye ambayo haukufanya. Ni makosa gani yametendeka mwaka jana yakafanya usinunue gari? Ni makosa gani umefanya ya last year yamefanya ile biashara isikuwe kubwa? Ni makosa gani? Angalia siku ya leo, ni jambo gani, ni mambo gani ya mwaka jana yamesababisha usipate ushindi wa mwaka huu, wa mwaka uliopita? Huu mwaka kuna mambo umevuka nayo, kuna mambo, there are things you are believing God for, kuna mambo unamwamini Mungu nayo. We learn through mistakes. Na kama haufanyi makosa, hakuna kusoma unasoma. Kama wewe huna makosa, hakuna kitu unasoma. We learn through our mistakes. Yale makosa tumefanya last year, let this year be our year, tukapate kuyaelewa, tukajue what is happening, tukapate kuelewa, tukapate kujifundisha ni mambo gani ambayo tumepitia, ni mambo gani tumekosea. Tulikuwa mwaka jana tuna mipango tulikuwa nayo, na hiyo mipango haikufanikiwa. Jifundishe mwaka huu kujifundisha kutoka kwa vita. Wale maadui zako wamepigana na wewe vita, jifundishe. Jifundishe yale mambo umepitia kwao, yale mambo umepitia, zile vita umepitia kwao. Teach yourself something. Jifundishe vile unaweza ukaishi, vile unaweza ukaishi mtu wa ushindi. Hawa mamajusi they learn, walisoma kupitia kwa adui yao anaitwa Herode. They learned. Mimi kuna mambo saa hii katika akili yangu huwa ninajiambia ile miaka niko nayo, kama vile namjua Mungu leo, najua kuomba, kama naweza ningelijua kitambo, ningekuwa niko mbali sana. It was too late. Nimechelewa, sikuelewa, nimechelewa na hayo mambo sikuyajua. That is why saa hii hata kuna rafiki yangu ambaye alikufa akauliwa na mashetani, akauliwa na magonjwa ya kishetani, na nikawa juzi na tafakari ile ugonjwa alikuwa nao na vile shetani alimuua.
Nikawa najifundisha, najua vile nimejifundisha kuomba na nimejua mambo ya shetani na mambo ya Mungu. Ingekuwa ni leo, that friend of mine could not have died. Ningemuombea. Unajua mara mingi Yakobo anatuambia tunaomba na hatupati. We pray, tunaomba maombi mengi na hakuna kitu tunapata. Kwa sababu gani? Anasema tunaomba makosa. Lakini wakati ambao tutajua vile tutaomba, utaomba na utapata. Ukisoma katika Samueli wa kwanza kifungu cha kwanza, maandiko nasema kuna wamama wawili, Ana, Penina. Penina akawa na watoto, Ana ana mtoto. Na maandiko nasema Penina akakuwa, maandiko nasema Penina akawa anachokoza chokoza huyu mama. Akawa anampeleka mbio, adui yake anamchokoza. Siku moja ile pressure, akamweka pressure. Pressure ikapanda. Yule mama, maandiko nasema alikuwa anaenda tu kanisani. Anaenda anaomba, anasema huu ni mwaka wangu, mwaka unapita. Anasema mwaka wangu, mwaka unapita. Siku moja maandiko nasema alienda kwa hekalu, akawa anaomba. Eli ako pale kwa madhabahu, kuhani. Yule mama akapita mara moja na Biblia, akiwa amevunjika moyo, amefika mwisho, akamwambia Bwana, kama utanipa mtoto wa kiume, utanipea na mimi nitamtoa kwako. Yule mama akawa anaomba na uchungu, analia machozi. Kuhani akamwangalia akaona yule mama anaongea na atoi sauti. Akamwambia, mama, umelewa. Mama akamwambia, la hasha, mtumishi wako hajalewa, moyo wangu umevunjika, moyo wangu umevunjika mbele za Bwana. Akamwambia, Mungu akujalie. Hana ameomba miaka mingi apate muujiza kupata. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vile aliomba. Huenda alikuwa anaomba anasema, Bwana, Penina ako na watoto kama 7, ananitishia, Bwana nipatie, ajue kwamba mimi ni mwanamke kama yeye. Mara mingi watu tunaomba tutishie watu maisha. Kule makasini wako wajomba, sasa hivi umeenda Christmas, ukakutana na watu wa Nairobi, wa Eldoret, watu pale kwa boma ni matajiri. Na ukikuja Mombasa, ati unakuja kusema nitafunga 40 days, you are going to die. Ati Bwana nipe pesa, hata makasini wangu wajomba wajue mimi pia nina pesa. Bwana nipe pesa tu, hata majirani wajue hata mimi nina pesa. Hautawahi pata hata shilingi moja. Change your prayer life. Ana akamwambia Bwana, ninajua kwamba unahitaji mtumishi, najua unahitaji kuhani, na mimi sina mtoto, nipatie huyo mtoto na mimi nitatoa kwako. Wakabadilishana na mama mara moja, only once, mara moja akafunguliwa. Na ndio Yesu anafundisha mwanafunzi wake, anawaambia msio watu wa kurudia rudia rudia maneno. Yesu alikuwa anamaanisha nini? Mara mingi watu tunaomba tutishane. Uko na biashara yako hapa, mwenzako ako na yako hapo. Usiombe ushindane naye, omba mafanikio ya kwako, achana na mwenzako. That is why Wakristo wako na roho ya urogi na uchawi. Sasa mimi nikufundisha, najua kuomba maombi mabaya. Huwa najua, I know how to pray. Bad prayers. Yesu mwenyewe alisema pray for your enemy. Ombea adui yako, hata kusema utamwombea nini, amesema pray for your enemy. Hakusema vile utaomba, but make sure ile maombi unaombea adui yako haujakanyaga laini za kwake. Make sure you are clean. Hakikisha mikono yako iko misafi. Hiyo mishale itakurudia. Mara nyingi Wakristo tunakosea, tunaomba maombi ya kushindana. Don't be in a competition with anybody. Sasa hivi ni kanisa kadogo kama haya, ati hii mwaka niseme hii mwaka Bwana nataka nikuwe kama Pastor Lai, nijae, nijenge mpaka huku juu, na nisipojenga Bwana nitakufa. My brother, before 2026 ifike mwezi wa 9, mtakuwa mmezika pastor wenu. Wapendwa, mtu wa Mungu tulimpenda lakini ametuacha. Hakuna mtu wa Mungu hapo, hakuna kifo imeniua, ni pressure ya bure. Kumbali kuende katika laini za Mungu. Unajua kuna mambo ambayo hayataingia kwako kama pia akili zako hazijakomaa. Sasa kuna mshirika akipata pesa mingi tutamkosa kanisani. Mtu wa kanisa ambaye anatumika sana kwa madhabahu akipata pesa leo, Mungu anamuona huyu mtu akibarikiwa nitamkosa, naye Mungu anakosa kukupatia hizo pesa. Oh Bwana, kwa nini unipi pesa? Bwana, kwa nini sitajiriki? Oh Bwana, kwa nini sina pesa? My brother, Mungu anaangalia, tunaambiwa Mungu anaangalia roho ndio aweze kukuinua, kukubariki. Ndio Mungu ajibu maombi yako, anaangalia moyo wako. Jambo la anaangalia hiyo roho. Unataka hizi pesa ufanyie kazi gani? Unataka hii kanisa sasa hivi kwako unakuja hauna pesa, hauna lolote. Ning'ang'ane nikuombee. Halafu ukipata gari na pesa unasema wapendwa, tunakupigia simu tunakukosa. Sasa hiyo unaenda kule kwa Pastor Lai, unaona kule ni kizungu. Praise the Lord. We are here. Power is coming, kizungu. Unatuambia ile kanisa lenu mnaongea Kikamba, Kijaluo, Kigiriama, hiyo kanisa sitaki. Fake mafala sana nyinyi. Wewe unatutoroka, Mungu hawezi kukupa hiyo gari, utatutoroka na Mungu hataki. Kuwa mtu akumwambie Bwana, nimeona kule kanisani kuna mashimo imetoboka, nipe pesa Bwana, hiyo mvua haitanyesha, vyombo havitanyeshewa, nipe pesa nifanye kazi yako. My brother, Mungu atakutajirisha. Pesa itakuja automatic. Ndio nimekuambia never, usiwahi ombea pesa siku hata moja. Pesa yote unaenda conference akwambia, wapendwa, nataka tuchukue dakika 3 5 tuombe pesa. Baba tunaomba tupe pesa. Wewe chukua Biblia yako nenda nyumbani. Maana you are wasting your time. Pesa, uombe pesa. Pesa haitawahi kuja. Wewe uko na hoteli yako, unapika chapati na maharagwe. Alafu uuzie watu maharagwe ya jana, ya juzi. Ndugu yangu, watu wanakula wanaharisha, tumbo inachafuka. Hiyo hoteli utafunga na ufilisike. Alafu uende kwa kanisa useme kuna mtu ameniroga, ununue maji, kitambaa, mchanga, utaporwa mpaka shilingi ya mwisho. Uko na hoteli, tengeneza chakula mzuri, osha ile hoteli, tengeneza pamba pakuwe patu pazuri, customer wataingia kwako. Hata mafundi wa nguo, uko na kazi yako unashonea watu nguo, lazima mtu anakuletea kitambaa, shona vizuri ndio kesho mtu arudi. Nikuletee kitambaa unishonee nguo alafu nishonee kitu na wewe sitarudi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijataja mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifundisha, uko na saluni yako na una saluni unatengeneza wadada nywele. Kuwa yani be a professional. Hiyo ni shida tuko nayo ndani ya kanisa. Watu wa kanisa wako na biashara zao na wanataka kuomba omba omba omba. Hawataki kufanya kitu professional. Hautawahi faulu my brother. Utaenda ukisoma ukisema umeroga na Waislamu na hakuna Muislamu amekuroga. Maandiko yanasema hakuna uchawi kwa Yakobo wala uganga kwa Israeli. Uganga hairuhusiwi kwa biashara yako, kwa maisha yako. Tengeneza maisha yako na biashara yako. Customers will flow. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi nimeingia kwa mtu ninunue kitu kwake, ati nampa noti 1000, ati ananiambia nitoke nikatafute change. My brother, nilimcheki tu. Na nikatoka nikaenda. Nikasema hapo, bye bye. Wewe nenda ukasema umerogwa hujarogwa. Ninanunua pesa, niko na pesa zangu, nikuje kwako nikatafute change. Ndio unaona nganga anaitaka stupid, wajinga. Na mnasema nganga anatusi watu, hatusi mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo kukiwa na masemina ya wanabiashara huwa waendangi, wanasema hiyo ni ya shetani hiyo. Ndugu yangu, there is something more than prayer. Prayer is for alignment. Saa hii mimi siwezi nikakuajiri kama msichana yangu ya nyumbani, alafu hakuna kazi, na kwa sababu mimi ni pastor, wewe ni msichana, ni mshirika, na nakuweka kwangu kwa nyumba ufagie, ufue nguo, uoshe vyombo, ufanye nini? Ati nitoke nikuje jioni masahani, manguo haujaosha. My brother, nikikukata mshahara useme ni roho ya shetani. Sina roho ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina roho mbaya, haufanyi kazi. Watu wa Kristo wanaajiriwa leo, kesho wanafukuzwa kazini. Wanasema huyu pastor, sijui kuna vita kule bara. Na pastor wako kwa sababu ni mlevi, ni mwizi, anakuzia maji ya shilingi 300. Nenda mwaga mwaga kwa muhindi. Ndugu yangu utapigwa bakora. Muhindi amekwambia kazi ni saa 2:30. Waenda saa 5 ukisema we carry power. Muhindi nitamuroga, nitamlaani. My brother, utafutwa kazi. Na ukija kwako nitakwambia umeenda saa ngapi? Saa 2, saa 3. Muhindi amekwambia saa ngapi? Saa 2. Toka hapo kabisa. Nenda tafuta kazi kuongoza sokoni. Bwana Yesu, maana sitakusi, I will never talk, I will see hiyo nikikwambia sasa tuombe, tukemee mapepo na kupotosha my brother. Mama uko pale nyumbani, hutaki kuoga ati bwana yako ametoroka. Wewe unamaliza siku moja siku mbili uogi mama. Nguo uko pale umejipaka paka sijui nini. Mama vaa vizuri kwa nyumba. Hatuna kanisani pasa niombe, bwana yangu ametoroka. Watu wanakimbia kwa Ezekiel ativunja. Hata ng'ang'a Sema siku ndoa nyingi Ezekiel leo navunja hazivunjiki kwa sababu ni is wrong. Kama kako pale kana mdomo mwingi sana akaongea na bwanake vizuri, haogi, hataki kuvaa smart, ati unaamuka unaenda New Life, ati nasikia ni Holy Communion upeleke sadaka, ati mzee yako unashuku akona mpango ya kando ati avunjwe. Mnachokesha Ezekiel bure, my brother. Dadangu, vaa vizuri, kaa vizuri, bwana yako atatulia, hawezi kutoroka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, hata kama uko pale kwa nyumba, oga hiyo miguu, oga ikuwe mzuri, si ati maji ya juzi, maji ya asubuhi ya masufuria iko huku. Oga, kavaa vizuri, vaa very smart. Kwa hata kama uko kwa nyumba, be very smart. Hawa wanaume ni wanyama hawa, wanafanya kazi kule town na kuna wasichana ambao wako single wanajiuza. Msichana ameoga, amegharamikia mwili yake, harufu hili iko pale, shauri yako. Wewe utakuja hapa ati unalia tuombee pasta, ati pasta usilale. Kitu cha kwanza na kujuguli na kushughulika, mama unaoga, unavaaje? Mimi naenda nalala kabisa. Yesu danganya ati nisilale. Wakristo wamedanganywa kila saa, shetani, shetani. Kuna mahali usitaje shetani, my brother. Mama, vaa vizuri. Bwana anaingia kwa nyumba yako kutoka kazini, mkaribishe vizuri, sio na makelele. Hata ujue amechelewa wapi, unamwambia unatoka kwa wanawake wako. Mama anakucheki tu, anaangalia. Anakucheki. Siku ya pili utakuja hapa ukilia, oh pastor, kuna vita kule nimeolewa. Kuna vita, hakuna vita vya kule umeolewa, my brother. Kuna vita umepigwa, unajipiga mwenyewe. Tumia akili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Learning from our mistakes, yale makosa, yale mambo tunapitia, we have to learn. Lazima ujifundishe kitu pale. Kanisani, makanisa yetu watu wamefundishwa deliverance, wamefundishwa fire, fire, kuchoma choma mapepo, wakaja wakakosa kufundishwa tabia nzuri. Nimekwambia ndugu, umefungua hoteli ama uko pale kazini, umepewa nguo za kazi kuvaa, vaa vizuri. Unataka cheo kazini, hakuna vile my brother wewe utasokota nywele, undunge masikio, uvae trouser ufikishe hapa, kitambaa udunge hapa, ati na uende pa. Kampuni ya nani akupatia umeneja? Kitambaa iko hapa, suruali umevuta. Kampuni ya nani? Kampuni ya nani? Ndio unaona Wakristo mnaibiwa kila kukicha, hamfundishi. Pasa kwa sababu aliwajua hata kuambia zile protocols za kufuata ndio uendelee. Ndio unaona mapasta wengi hawafundishi washirika maombi, wanataka kuambia I am the only prophet. Mimi ndiye naweza nikaomba. Kwa hivyo Sunday coming, takuwa na ibada ya kuvunja madhabahu. Mkuje na pesa fulani tuvunje hiyo madhabahu. Kesho Sunday nyingine anakuambia takuja ile bakora ya Mungu. Mkuje na bakora, usikuje na bakora, shauri yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Learning from our mistake, kupitia yale mambo ambayo umepitia. Mambo mengine wa Kristo wanapitia. Mateso, yani shetani saa zingine huwa anakaa vile tunamtaja taja, anasema ngai, hizo nguvu ningezipata hawa watu ningewanyorosha sana, ningewamaliza. Sasa hii angalia, kuna wale wa Rwanda, wa Rwanda wanauza kahawa, kaimati, wanazunguka. Sasa hii kuna mtu ako hapa Kenya anasema Kasongo must go, Kasongo must go, hakuna kazi. Na mtu ametoka all the way Rwanda anakuuza kahawa hapa kwa Mombasa. Anauza njugu karanga. Na mtu wa kanisa ndugu ako hapa, haleluya haleluya, Yesu ni Bwana, tutatawala. Hakuna kitu utamiliki my brother. You will die a poor man. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi si rahisi unione kule kwa Uwea kwa soko ati watu wanahubiri, anakuja na karatasi anaokota sadaka. Sio rahisi unipate na wapea pesa. Ndugu mwingine pale Mwembe Tayari namjua kabisa, kijana nakijua. Anasimama ati Mwembe pale ndani ya Mwembe Tayari pale nyuma, anasema nimekuwa Tanzania juzi, wiki jana nimeenda Tanzania nikaombea matajiri fulani, nimepewa masofa sijui nimepewa. Nikamwangalia, unadanganya watu. Umeenda Tanzania unajua Murang'a ni wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio kitu imemaliza watu wa kanisa. Kuna mtu ako kanisani, hata mnauliza mumsaidie vipi, kwa sababu ile kiburi ako nayo, mnashangaa huyu mtu atasaidiwaje? Kwa sababu ya pride. Jifundishe kusoma. Soma kupitia yale mambo umepitia. Teach yourself. Learn something. Jifundishe mambo fulani. Yale mambo umesoma. Uko pale kwa boma yako ndugu yangu, ndugu ameoa na uko pale na bibi yako na watoto, alafu unapigiwa simu ati unatoka kwa chukue kule nje.
Mama uko pale na bwana yako unapigiwa simu ati unatoka kwa chukua hivi. Alafu ukirudi unamwambia bwana yako ni watu wa chama, sijui ni watu wa nini. My brother, utakuja hapa ukilia nikuombee. Kitu cha kwanza kuuliza mmekosea. Unajua ni mama wa chama amenipigia, nikamwona nikaenda nje, nikachukua nje simu. Kamwambia wewe una akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita vingi vingi, mambo mengi unaona watu wa Kristo wanapitia, wao ndio they have not learned, hawajasoma kitu. Hakuna kitu wamesoma. And they have no knowledge. Maandiko nasema watu wangu wanapotea kwa kukosa hekima na maarifa. Kama tutakuwa na hekima na maarifa, shetani hataweza kutulemea. Maandiko inasema tu vizuri, ukipata shilingi 1000 toa shilingi 100. Kuna kitu iko Malaki inaitwa curse of God, laana ya Mungu. Na ndio Wakristo wako wamejaa makanisani. Mtu anatoka ika, kuna mtu Mombasa hii ameenda makanisa yote. Kuna makanisa mengine iko kule Likoni na Migandini. Wamama wanajifunga vitambaa vya white na manguo meupe, wanaombea watu na mishumaa, wamewacha kendo kama tatu, wanaruka ruka ruka ruka. Kuna mtu ameombewa mpaka huko, akawekewa maji akaruka, akafanyiwa vituko. Huku kwa Ezekiel Mavueni ameenda mpaka amechoka, ameenda kwa ng'ang'a, kwa nani amechoka. Kwa sababu gani? Kuna kitu inaitwa curse, laana ya Mungu. Hakuna pesa anaweza akakuokoa nayo. Ndio nimekwambia pesa, money obeys bows to laws. Pesa huwa inatii sheria fulani. Mungu anakuambia kupitia Malaki, ukipata 100 toa 1000, toa shilingi 100, hiyo 900 wewe kula. Milango hii atakemea maharibifu. Sasa ile wewe unasimama mbele za Mungu, utamuomba nini? Ukisoma Isaya inasemaje? Mungu akatuma Isaya kwa Hezekia, akamwambia nenda mwambie mtumishi wangu Hezekia atakufa, aandae nyumba yake. Hezekia kwanza ile maombi yetu, fire, naachilia moto, nachoma uchawi. Ama aende kwa Hezekia anunue maji, ajimwagie hiyo roho yake ati asikufe. Hakuna. Aligeuka kwa ukuta akamwambia Bwana, angalia hii kanisa, hii rangi, hii sifeni, hii speaker, hiyo microphone, mimi ndiye nimenunua. I am going nowhere. Na Mungu akasikia akasema, na kweli huyu mtu anaongea ukweli. Akageuza mara moja, akageuza Isaya akamwambia rudi tena, mwambie hata kufa, nimemuongeza miaka 15 tena. Siku ya leo unapoomba Mungu, can you make God? Unaweza ukafanya Mungu akageuza mawazo yake? Unaomba na ushujaa gani? Ushujaa gani unaomba? Kuna watu hawana confidence na maisha yao. Mimi nimetoa mapepo mara mingi sana na hakuna hata pepo shetani. I'm not bragging. Sijipigi kifua na hakuna siku hata pepo ilimewahi niambia toka hapa wewe msherati mwizi. No. Because I know, kwa sababu mimi najua naombeanga deliverance na natoanga mapepo, I cannot confuse myself with nonsense. Kwa sababu mtu wa kutoa mapepo siku moja itakushika tena itakukaba makofi. Sasa Hezekia akaambiwa atakufa, akageuka kwa ukutani. Leo Mungu akitumana kwako ungeuke, utamwambia nini? What will you tell God? Uko na biashara yako hautoi fungu la 10. Ukifilisika unakuja unaambia pastor, haki, unaenda unakuja pastor, nipatie maji na mafuta tuombee. My brother, kanisani umechokesha mapasta sana. Ukitoa fungu la 10 maandiko automatic, shetani Mungu atakemea yule mtu anaitwa mharibifu automatic. Lakini usipotoa hiyo inaitwa loophole. Ukichukua mtungi wa maji ambao hauna mashimo, hauwezi kumwaga maji. Ukichukua mtungi wa maji na undunge shimo na umwage maji, yale maji yatatoka. Shetani kama polisi wa traffic. Polisi wa traffic wanaamka asubuhi pale light, wanachukua kitabu na kalamu, anatokea, hajaambiwa na mkubwa shika gari fulani. Anatoka anaenda, anangoja magari nakuja, anaona hiyo gari anaishuka. Anaiweka mkono, weka kando, gari inatoka, anaangalia leseni, anaingia kwa system, anaangalia, anaangalia miguu, anaangalia nini, anakwambia nenda. Ingine inakuja na ili expire last year, weka kando, twende ndani, polisi twende ndani. Amepatikana. Kama hauna makosa, hauna hatia, polisi hawezi akakushika. Shetani ni kama Ni kama polisi ya traffic. Kama hauna makosa, hauna hatia, shetani hawezi akakushika. Shetani anashikanga mtu ambaye ako na hatia na makosa. Ako na hatia, uko na hatia, uko na makosa. Rasa Sandi alituhubiria akatuambia kuna kipindi amefika pesa yake ikashukuliwa na watu wa KCB. Na hiyo Sunday anastahili atoe fungu la 10. Akamwambia Bwana, tangu nianze nikanyage Mombasa, sijawahi kosa, kila mwezi nikipata pesa huwa natoa. What am I going to do? Mungu akaitafiri kwa sababu gani? Unajua maombi si lazima uombe maombi mingi. Yakobo anasema mnaomba na mpati kwa sababu you pray amiss. Unajua watu wanataka kufanya Mungu kama kumkoni, conmanship to God. Lakini Mungu anakuonea 18, anakuonea mbali sana. Mungu fanya hivi, nipatie milioni 3, hiyo mambo ingine wewe niachie, niachie nitafanya. Wewe Mungu niachie tu nitashughulika nayo, my brother. Hata shilingi moja hutawahi pata. Commit all your ways to God. Jifundishe kusoma mambo fulani. Teach yourself. Ni mambo gani umepitia last year? Mambo yale umepitia mwaka jana. Teach yourself from those things. Yale mambo tumepitia mwaka jana. Lazima ujifundishe kusoma kwa yale mambo ambayo umepitia. Watu wengi hawajifundishi. Usikubali kuwa mtu wa kawaida. Zile vita ambazo umepitia, yale mambo umepitia kwa mkono wa maadui zako. Teach yourself to pass, to learn something. Siku moja nilikutolea ushuhuda. Nilikuwa naenda kanisani kule Neno. Na kuna wale watu makoniman, mtu anatoka amevaa suti, amevaa tai na mafaili, anakuambia anafanya kazi kwa kampuni fulani. Anakuambia nataka nikupeleke poti, kuna kazi poti, kuna kazi CKIA Uarabuni, kuna kazi ya watu wanaenda Uarabuni, wanaenda Saudia. Sasa fanya hivi. Shika, uko na shilingi 3 Fanya hivi. Kuingia pale niachie hii ama nipe hii simu nipigie wenyewe, ama uko na 3,000 nipatie, nipe simu nipigie mtu, wewe shika hii shilingi 3, tafuta photocopy twende. Siku moja my brother nikapatana na jamaa. Mimi nataka pesa mingi nikiingia Mombasa. Niliingia nikasikia Mombasa iko na pesa na nikawa nataka pesa. Nikakutana na mtu mzuri, amevaa vizuri, nilikuwa naenda kanisa Neno, nikawa faithful wa kutoa fungu la 10. Kila Sunday nilikuwa nachukua bahasha ya fungu la 10 naenda nayo nyumbani. Ndio Sunday nikuje nitoe. Nikawa natoa. Siku moja nikafanyiwa ukora, utapeli. Jamaa akaniambia kuna kazi anafanya poti. Kuna kazi ziko poti. Akanipeleka ghorofa moja kwa pale kwa posta hapo inaitwa Bima Towers. Tukaingia, akaniambia fanya hivi, kaa hapa, niingie ndani ongea na wakubwa nikuje. Jamaa alinitapeli, aliingia nikauliza masoja mnamjua. Akaniuliza nani? Ule nani? Wakaniambia na ndio kumeenda. Ndugu yangu joto ilinijaa kwa mwili, nikakaa nikasema hapana, mimi siwezi kuibiwa. Ndugu yangu nilikaa pale kutoka saa 5 mpaka saa 10 ya jioni, nikiwa siwezi kuamini macho yangu. Wakaniambia bwana we, tunavuka, kuna mlango ya nyuma. Nikajua gai ndio hiyo imeenda. Kutoka siku hiyo nikaomba Mungu, nikaomba. Baadaye nikaenda nikawa pilika pilika za kutembea tembea town, nikapata ule jamaa amevaa tena vizuri. Mjinga ati anataka kunibeba tena. Pa, mara moja nikamshika hapa. Nikataka nimuogelee moja. Watu wakaniambia hapana, wakaniuliza kuna nini? Nikawaeleza, wakaniambia tupeleke polisi. Kufika Makupa polisi, wakaniambia wewe hujaacha tabia, kumbe anajulikana kule. Jamaa mimi nikapigwa pesa, nikaulizwa pesa zako ni ngapi, nikaandikisha. Akapigia watu wake simu, nikaletewa pesa yangu nikaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima you have to learn something from God. Yale mambo umepitia last year, umepitia, jifundishe kusoma jambo ndani. Teach yourself something from those things. Leo tunapoombea mwaka mpya, unaomba Mungu akufanyie nini na for which reason? For which reason? Kwa sababu gani? Usiwahi omba siku moja ati Mungu akufanyie jambo utishie mtu. Mwambie Bwana, nipatie pesa, nisaidie kwa utukufu wa jina lako, inua kazi yangu, nikuwe mtu wa baraka kwa familia yangu, kwa baraka kwa kanisa, na Mungu atakubariki. Baraka zitakuja kwako automatic. Hautakosa pesa, hautakosa kazi. Lakini ukiomba Mungu utishie watu, utishie mpaka pastor, my brother, utaishi maisha ya laana. Utakuwa mtu wa kuomba na hakuna kitu inafanyika. Siku ya leo, learn from your enemies. Mamajusi wakaomba kupitia kwa Herode, wakajua.
Na wakaambiwa mkienda msirudi. Mambo gani umesoma mwaka wa 2025? Which kind of a mistakes have you learned? Makosa gani umefanya? Ni mambo gani yamechelewesha your destiny? Mambo gani umefanya? Zamani tulikuwa tunaomba kutishia, Bwana nifanyie na mimi nifanye, nitishie mtu maisha. Omba kama Ana, Baba, nimesikia unatafuta nabii, unatafuta mtumishi wa kusimama siku za mwisho. Use my womb, nitumie, tumia kizazi changu. Na Mungu akamjalia Hana. Siku ya leo hauna pesa, hauna kazi, mwambie Bwana, nasikia kanisa hii watu wanalipa, hii kiwanja hawajanunua. If God you can bless me, if God you can give me money, kama Bwana huu mwaka unaweza ukanisaidia, unaweza ukanijalia, I can be a blessing to your house. Naweza Mungu nikawa baraka, naweza nikawa baraka. Nimesikia pastor tukimaliza ibada lazima abebe hizo spika na tukutuku. Bwana, naomba Mungu mwaka huu nipatie gari. Pastor nitakuwa nampelekea vyombo nyumbani naregesha. I will become a blessing to this altar. I will become a blessing. Nitakuwa mtu wa baraka. Baba, nimesikia kanisani kazi yako kuna kitu inatakikana. Hii wiki kama utanifungulia milango nipate pesa, utanisaidia, utanijalia, na mimi nitafanya hivi na hivi. Bwana atakupatia mara moja. Simama na miguu yako twende mbele za Mungu.